Bwana, leo kwa Mkapa mechi ya Simba na Yanga, mashabiki wa Simba hawa wanakutana nao, mmoja akiwa amebeba paka, mwingine ni mgonjwa amepata ajali, na mwingine ni mganga wa kienyeji ameshika mkono. Nizungumze nao hapa. Bwana, tuongee na mgonjwa kwanza. Mgonjwa vipi?
Ya, huyu ni Mchina, mimi ndo namtafsiria, kwa hiyo naomba mniongee na mimi ili niweze kumweleza.
Mchina huyo.
Ehe. Bwana, mimi kwa majina anaitwa Kibuda, tajiri wa nuksi, maskini wa bahati, mkali wa tablas na wenyewe. Sisi unavyotuona hapa ni watatu kama milioni 3. Leo tumekuja tena tumekutana na ndugu yetu mwingine mganga kienyeji unayemuona hapo pembeni. Sawa ndugu yangu, huyu unayemuona hapa huyu ni Mchina, ametokea Beijing. Amekuja toka siku ya Simba Day kwa ajili ya kuangalia mpira, anapenda sana timu ya Simba. Na huyu hapa ni ndugu yetu pia naye Msukuma, ambaye huyu ni mjomba wake. Si umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo amekuja pamoja hapa kwa ajili ya kuja kushangilia siku ya leo, siku ya watani wa jadi.
Mbona Mchina amepata ajali sasa?
Ehe, sasa naomba Mchina kwanza aongee afu mimi nitafsiri.
谢谢谢谢。您好，
Anasema habari zenu.
您好嘛，我用厨房业。
Anasema anawapenda sana waandishi wa habari kwa sababu mnatusikiliza kwa wakati.
上中总统我这头大微小微信去在哪？不知打通我啦，辛巴北京苦的。
Anasema hivi, hii Simba ameanza kuipenda kutokana na Beijing China, kuna kiwanda ambacho amekiona kinachouza nini bidhaa gani zile?
我这打的猫哎呀，今上中的我在这苦去的，苦的嘛干的，我给他们个那我的，去那苦呀，我那去，啊咋苦就啊辛巴户口。
Mo Energy. Kuna kiwanda cha Mo Energy. Anasema hivi, hapo anapokaa yeye hapo China wanauza ugali wa muhogo, makande na ng'onda. Kwa hiyo wakimaliza huwa wanashoshia na Mo Energy. Ndio alipomjua Mo hapo.
啊，我从当时在新当从当东到瓦的，当不了土色的土买，我在养个我突破了，从中打打我那个光破烂给。
Umeona? Umesikia anavyosema hapo? Yaani anasemaje? Yaani kule hajawahi kuiona Yanga hata sehemu moja. Yanga kaiona hapo kwa Mpalange alivyoenda. Ndio kuna kiwanda chao.
上东的话要突破了光破烂给，从东的时候瓦成打打，到皮个千里股份把住，六他土皮的，
Sawa sawa, anasema hivi, au Topolo hao ambao yeye amewaona kwa Mpalange, leo watapigwa chini, watavimba juu, yani maana yake tutawapa mimba. Simba oye.
Oye. Sasa mimi nataka nimuulize Mchina, mbona ajali tena hii?
Ndio. Ehe, sasa hii ajali unayoiona, unajua mambo ya Simba na Yanga yanakuwa kidogo kuna kitu kimoja ambacho wanaita ni nguvu za ziada. Zinatumika sana hizi nguvu za ziada. Sasa bwana huyu unavyomwona jana, hawa wenzetu waliongopewa na mganga wao kwamba inatakiwa apatikane nini? Apatikane mgeni. Kwa hiyo alichoona hapa tumtafute Mchina mweusi ili ndo tuje kufanyaje? Tuje kumtimizia yale matatizo yetu ili waweze kupata ushindi. Sasa huyu bwana kuna mafunzo mengi aliyoyapitia. Kuna funzo lako moja lile linaitwa nini?
红土嘛红土嘛，
Umeona hiyo? Anasema hiyo huntuma, huntuma manake unatumia hapa na hapa. Kwa hiyo alipiga hapa kwa mpinzani wetu, ndo unaona huu mkono unaoona ndo tumekuja nao hapa.
木苏库的，
Kwa hiyo
Huu mkono wa Msukule huu.
木苏库的，五月知道我怎么走进下口，木苏库的，
Huu mkono wa Msukule.
Msukule nani sasa?
Msukule Manara. Una mwingine?
Unamjua Manara?
木苏库的，tunakuja mu ma 我在讲真的，Manara uje kune Munira, Manara Munira.
Anasema kule China Msukule wanasema kama ni Manara basi wanaita Munira. Manake Munira, Manara Munira kwa Kichina.
Kwa hiyo huu mkono wa Manara.
Huu mkono ni wa Manara na hii huu hapa huu.
Hebu uonyeshe watu uone.
Huu ni mkono wa Manara. Na hii peke yake ina maana huu hapa huu. Umeona huu? Huu Mchina ndo aloukata. Huu ni mkono wa Manara. Huu hapa mnaoona.
Tunaposema Manara, elewa vizuri. Tunaposema Manara ile sio yeye, hakuna kuitwa Manara, yule anaitwa Munira. Munira kawaida yake anapigwa chini, anavimba juu. Na leo lazima tupige bao tatu. Umeelewa? Yule mtu mmoja wa umeelewa vizuri? Si ndio ndo sema.
Yaani Manara hata kwa kwetu Usukumani. Manara ni Bonala. Bonala ni Wirembo.
Za juzi kapigwa bastola basi.
Ule Bonala ni Bonala ule sisi kwetu tunategeaga ndege ndio Bonala.
Sasa nimekuja kushangaa huku Dar, nikasikia jina la Manara, nikauliza Manara ni nani, nikaonyeshwa mbona ndege hawanasi kwenye upala wake. Sisi kwetu Manara tunajua ni wirembo ule wa kunasia ndege. Umeona? Kwa hiyo na mimi nimekuja, babu yangu mwana Marundi alipoumia huyu ndo nikaja na maji yangu nikatia humu, ndo maana amekuja huyu kuiangalia timu ya Simba. Mimi mwenyewe ni mwana Simba maridadi.
Kwa anatembea na drip.
Anatembea na dripo. Haya ni maji tumeyatengeneza sisi kwa ajili ya kumtibu.
Kagoma kukaa hospitali kwa sababu ya mapenzi.
Huyu ni mtoto namuita mjomba wangu. Alienda China akiwa mdogo, amekuwa, kwa hiyo amekuja kwa ajili ya Simba Day, alikuja na hii timu na ataendelea kuwepo, atafungua na chuo cha Kung Fu. Kwa hiyo mnakaribishwa.
Alafu naomba niwaambie kitu kimoja. Sisi hapa hatujaja kugombana na mtu. Hawa naomba mumwangalie huyu waandishi habari. Huyu mnamuona huyu hapa nyuma huyu. Huyu ndugu yake Hamza yule alokufa juzi huyu. Naomba mumwangalie vizuri sana huyu. Anafanya fujo ndugu yake Hamza huyu.
Kwani mimi nataka niulize papa.
Si mnamuona huyu?
Mimi nataka niulize papa mtu wa Kongo. Hiyo Manara, hiyo Manara, hiyo Manara, hiyo
Bwana, hebu tuzungumze na huyu mwenye paka naye. Bwana, ndugu yangu
Tuko na ndugu yetu hapo pia,
Manara
na wewe unapaka.
na mganga.
ule kwako wewe.
Mimi ni Dr. Manyaunyau, kwa jina naitwa Ayubu Saidi Chaponde. Leo nimekuja na staili ya paka mweupe. Siku zote nakuja na staili ya paka mweusi. Kwa nini nimekuja na paka mweupe? Paka mweupe ni ishara kwamba msukule mweupe, hakuna msukule mweusi. Kwa hiyo huyu ni Manara mweupe. Kwa hiyo ameniambia huyo paka ni kwamba leo Yanga anafungwa goli 3, na asipofungwa goli 3 huyo paka alivyoniahidi kwamba ni mchinje ni mle. Sasa haiwezekani leo ni mchinje ni mle. Kwa hiyo leo goli 3 zipo, na ameniambia kwa nyongeza huyo paka kwamba Makambo leo afunge goli. Makambo kafungwa humu. Kafungwa.
Amewezaje upaka mpaka ametulia mpaka muda huu hapo?
Huyo kunaweza kumuona kwa wewe unaweza kusema ni paka, lakini ni jini hatari sana ambayo ni msukule. Msukule huwa unatulia. Msukule huwa unatulia. Ehe, kwa hiyo kitakachotokea leo mtakiona uwanjani. Kwa hiyo kwa nyongeza naomba wale mashabiki wa Yanga wenye pressure wasiingie uwanjani. Msije mkawasumbua watu huku uwanjani, wakawabeba wakawapepelea. Angalia kwenye TV kama ukiwa na pressure. Wale mashabiki wa Simba waingie uwanjani kuanzia sasa hivi kwa kipao mbele. Wakaangalie mpira na goli 3 zinapatikana. Ndio.
Kono wa Manara huo, kono wa msukule huo, kono wa msukule huo, kono wa msukule huo. Tunamaanisha huu ndio mkono wa msukule. Alafu tunakwambia kwamba watatu kama milioni 3. Wana Simba muishi na hii. Watatu kama milioni 3. Tunamaanisha kwamba Mo, CEO na Funja Bei hao ndio wamekamilika kidini. Tunasema utatu mtakatifu. Sijui umenipata vizuri mwandishi wa habari. Wana Simba watatu kama milioni 3, mmoja kama milioni 10. Tuishi na hiyo. Ushindi tunashinda leo. Leo tunashinda. Huo utopolo leo mnalala chali.
Hao ni mashabiki, wengine wanapaka, mwingine ni mgonjwa ambaye anaongea Kichina, lakini mwingine ana mkono, anakwambia mkono wa Manara. Wamefunguka yote. Kwa vitu ambavyo vimefunguka hapo, acha comment yako hapo tuweze kwenda sawa zaidi. Asante. Bwana.